Je, tuko pamoja hao? Alafu ongeza makofi na vigelegele kwa Mungu wetu. Maana ni ufunuo hatari sana ambao Mungu ametupa. Haya. Maana hapo tunapata sehemu kubwa mbili wanazofanya nini?
Wanazokaa, wanatawala na bahari, bahari.
Ama jamaa wanatawala nchi, alafu wanatawala nini? Lakini kumbuka kabla ya wao tulikabidhiwa sisi.
Ndio. Yes.
Ongeza makofi kwa Yesu. Ongeza makofi kwa Yesu. Haleluya. Sasa unajua hii nchi hii imeshika utajiri wetu mwingi sana.
Ndio.
Au nadanganya?
Kweli
Jamaa nadanganya? Hata nguo unayoivaa hii inawezekana imetoka kwenye ardhi.
kabisa
Vyakula unavyokula vimetokana na ardhi.
kabisa.
Pesa, vitu vya thamani vimetokana na ardhi.
Ndio, ndio, ndio.
Madini yako kwenye ardhi ya aina zote yamefichwa kwenye ardhi. Na mwanzo Mungu anatukabidhi sisi tuimiliki nchi na kuitiisha. Alafu jamaa anaposhuka anataka kuleta ngebe zake, lazima tumukate aya katika, lazima tupindue.
Yeah. Kwa jina la Yesu. Ndio. Amina.
Alo, alo, usikize vizuri, kwa sababu ninapofundisha hivi ni kama mtu anajiona kwenye kioo.
Amen. Amen. Yes.
Ukitoka hapa unajua ni wapi unakwenda kushughulikia, si ndio eh? Si ndio eh?
Amina. Amina.
Namba 3, kitabu cha Waefeso sura ya 2 mstari wa 2.
Ndio.
Bado wanyama jamaa wanamiliki wapi? Ile Mwanzo sura ya kwanza usifunge, bado sijamaliza hapo eh.
Efeso 2 sura ya 2. Efeso 2 mstari wa 2, neno la Mungu linasema ambazo mliziendea
Banza vizuri basi eh. Ambazo
zamani kwa kufuata kawaida ya ulimwengu huu,
Ambazo mliziendea zamani kwa kufuata kawaida nini? Endelea tena hapo eh.
na kwa kumfuata
Alafu anaitwa nani? Wa nini?
mfalme wa uweza wa anga, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi, Ibilisi Shetani.
Ni nani huyo? Manake huyu jamaa anatawala nini? Anga.
Anga.
Kwa hiyo anatawala nchi, anatawala bahari, anatawala anga. Huwezi kuelewa kirahisi. Halo.
Amen.
Halo.
Amen.
Anatawala nini? Nchi.
Ndio.
Anatawala bahari. Nisikilize, baharini kuna utajiri wa kutisha.
Ndio. Sana.
Na ndio maana baadhi ya watu waganga waganga na wachawi wachawi wanatuma kutambikia wapi?
Baharini.
Baharini.
Ndio.
Kwa nini? Vituko vyote vya mauzauza vimejificha wapi? Baharini. Kwa nini baharini? Kuna siri iko mule. Kwa nini baharini? Mungu anafunua, anasema mkatawale samaki wa baharini. Ongeza makofi. Mtawale ardhini, si ndio eh? Na jamaa anatawala wapi?
Angani.
Tutawale baharini. Na jamaa anatawala wapi? Hapo ndio utajua kuna muziki.
Baharini.
Kuna mtu ananielewa hapa eh? Kuna mtu ananielewa hapa eh? Kuna mtu ananielewa hapa eh?
Amen.
Pigia Bwana Yesu makofi na vigelegele. Kwa hiyo sisi Mungu ametuumba tutawale nchi.
Yes.
Tunaposema kutawala nchi ni chochote kinachoota katika nchi. Unataka kuelewa hivyo? Kwa sisi Mungu ametuweka tutawale na kumiliki anga. Hilo ni somo kidogo lina upana. Anga. Na ndio maana wana wa Israeli wakati wanatoka Misri wamekuta bahari ya Shamu.
Ndio.
Maandiko yanasema kuna mambo mawili yalitokea. Jambo la kwanza, ile bahari iligawanyika, wakaanza kupita. Haikuishia hapo, juu kuna wingu pale angani, kuna wingu linawasitiri, kuna wingu linawaongoza.
Yes. Ndio.
Hiyo ni siri moja ya kiroho katika maisha ya mtu.
Ndio.
Haleluya!
Amina.
Nasema haleluya. Hebu sema leo tunapindua.
Amen. Leo tunapindua.
Leo tunapindua.
Leo tunapindua.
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 Ikiwa kuna majeshi kwenye maisha yako yamezuia usimiliki ardhi, wewe tunalo jeshi la kutisha litafanya kazi kuanzia leo. Yaani wiki hapatoshi, nakwambia Yaani hapatoshi.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yesu pekee.
Yesu ni Kristo.
Yesu ni Kristo.
Yesu pekee.
Yes. Kwa hiyo tunapotaka sasa kupindua hizi ngome, hapo ndo namaliza sasa. Nataka tufanye kitu kizuri leo na tunakizindua rasmi leo. Hebu sema amina. Sema amina.
Amina.
Tunapotaka kupindua haya majeshi, kwa sababu pale anasema ole wake wa nchi na nini na bahari, alafu anasema na wote wakaao humo.
Na bahari
Ni wakina nani hao?
umo ni sisi.
Alafu nakuta mtu amekaa katika hatari ya namna hii, hata kujiokoa hawezi. Tunaposema katika kitabu cha Waefeso sura ya 6 kuanzia mstari wa 10 na kuendelea mpaka wa 18, tunapotaka kuzipindua hizi roho, maanake sharti la kwanza lazima tukubali kuvaa uwezo wa Mungu ambao unatokana na Roho Mtakatifu. Na nilifundisha wiki hii imepita uweza wa nguvu za Roho, kwa sababu kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2, hawa walipovaa nguvu za Roho Mtakatifu, maandiko nasema vifungo vilivyokuwa vimewafunga vikaanza kukatika vyenyewe.
Yes. Yes. Ndio. Yes.
Hebu sema amen. Kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Amen.
Maana yake wakati mwingine tukubali kuwa watu wa kiroho.
Ndio.
Na ngoja nikupe siri nyingine ambayo unaipata sasa hapa.
Amina. Amina.
Haya mapepo yamegawanyika katika sehemu kuu mbili.
Ndio.
Sehemu ngapi?
Mbili.
Haya mapepo yako kiroho. Halo, yako nini?
Ndio. Kiroho.
Haya majeshi haya ambayo unasikia yako kiroho. Kiroho nitakuja kufuatilia vizuri namna gani anaendelea kuzalia na kuongezeka, nitakuja kufuatilia vizuri. Lakini pia yako kimwili.
Ndio.
Halo.
Amen.
Jamani, Yesu ni Kristo eh?
Yesu pekee.
Tumeelewana vizuri eh?
Ndio.
Hapa duniani kuna watu karibia aina tatu.
Ndio. Tuambie Baba.
Au niache tu.
Sema Baba, sema Baba.
Watu aina ngapi tuko nao hapa duniani?
Tatu.
Unaishi nao. Hawa sasa ndio tunasema, hawa ndio tunasema kwamba wako kimwili, ambao kile kitabu cha Mwanzo sura ya 6 ukifuatia pale vizuri, Biblia inasema hivi, kuna wana wa wanadamu. Sasa wewe unatakiwa kufuatilia vizuri. Lakini hawa wanakujaje? Ngoja si niseme kidogo hapa eh. Ongeza makofi na vigelegele. Tulia kidogo. Hebu nitazame mimi. Nitazame. Kama hujawahi, wako ambao wamewahi. Hujawahi kuota kama wewe ni mwanaume au kama wewe ni mwanamke, hujawahi kuota hata hasa sisi, ngoja tujitolee kwa sisi wanaume.
Ndio.
Hujawahi kuota mwanamke mzuri anakutokea mzuri,
Kabisa kabisa kabisa. Mrembo sana.
mrembo, bonge la mtu, kasa makofi na vigelegele. Mzuri wa uso. Kama sio wewe, kaulize kule duniani, au nenda leo hata YouTube wapi, kaandike kuna watu wanaishi na majini ya kike na kiume.
Yes.
Sasa lile ni jini ambalo halionekani katika macho ya damu na nyama, ila linakuja kwa njia nini?
Ndio. Na nyama ya ndoto.
Ya ndoto.
Yes.
Sasa nisikize vizuri hapa. Sasa usije ukaanza baadaye kwamba uliyajuaje, mimi sisemi. Hili jini linapokuja kwenye ndoto,
Ndio.
Ikafanya sherehe sasa.
Ndio.
Kuna mahindi huwa yanatoka kwa baba.
Ndio. Ndio.
Mahindi, ieleweke hivyo, mahindi, sema mahindi au basi maharage yanatoka kwa nani?
Ndio, ndio. Mahindi kwa baba.
Yanatoka kwa baba, yanaenda kwa yule nani?
Jini, jini.
Mrembo. Sasa yule jini ana uwezo wa kuhifadhi yale mahindi yasiharibike.
Okay.
Alafu akitoka hapo ana uwezo wa kujigeuza akawa jitu la mume, handsome, mrembo, mzuri, amebadilika, amekuwa mwanaume.
Mm-hmm. Okay.
Sasa anapokuwa mwanaume, kumbuka amehifadhi yale mahindi na yale maharage.
Mm-hmm.
Sasa anatafuta jinsia nyingine ya kike. Halo?
Ne.
Halo? Nitakwambia, alafu nitakwambia niseme kwenda kufuatia, utayajua hayo. Anapomtafuta mwanamke, yule jini wa kike amebadilika kuwa mwanaume, ana zile mahindi.
Mm-hmm.
Anaenda kufanya, anahangaika hangaika, anampata mmojawapo amekaa pale, ila sio kwa hapa.
Fa. Maombi.
Pigia Bwana Yesu makofi na vigelegele.
Amen.
Kwingine. Kwa hiyo yule jini ambaye amebadilika kuwa mume sasa amempata mmoja wa jinsia hiyo nyingine ya kike, wamefanya sherehe.
Mm.
Sasa wanapofanya sherehe ndo kitu kimeoteshwa.
Mm.
Nimeeleweka mpaka hapo eh?
Ndio.
Kitu kinapooteshwa sasa, mtu anayezaliwa sasa anakuwa ni tofauti kabisa na yule ambaye ametokana na njia halali za kimungu mwenyewe.
Yes.
Na ndio maana nenda Muhimbili sasa, hivi nakwambia wewe, nenda kufuatilia, utakuta asilimia kubwa watoto wanaozaliwa pale DNA zao
Mm. Nazipo.
wala hazifanani na baba zao. Sasa usiniambie kwamba anayejua siri ya mtoto ni mama, hicho ni Kiswahili tu kipo. Na mimi nakwambia na hii ni siri pia ipo.
Ndio.
Kwa hawa ndio tunaishi nao, tabia zao ndugu zanguni.
Mhm.
Wewe baba, usifanye mchezo, usipime, ni hatari.
Mhm. Baba.
Nimeeleweka mpaka hapo eh?
Amina.
Sasa ngoja nikuze tu mfano. Aliyezaliwa kwa mfumo kama huu na aliyezaliwa katika mfumo wa kimungu, utawalinganisha kitu kimoja?
Mm. Mm. Hapana.
Haiwezekani. Yeye ndio utakuta anakuwa ni mganga typical.
Yes.
Yaani akifyatua material ni unasema kweli jamaa yule yupo kweli, waganga wapo ochi.
Yes. OG. Yes. Mm.
Haleluya. Hii siri nyingine tuiache, tutafundisha kwa viongozi namna ya kuidhibiti.
Amen. Amina.
Ongeza makofi na vigelegele.
Amen.
Haleluya. Nasema haleluya.
Amina.
Lakini hata kama tungenyanyua hapa watu, wako watu ambao pia hata wanaota hizo ndoto.
Ndio. Kweli.
Anaota anatokewa na mwanaume mzuri, alafu yeye mwenyewe siku anasema, ah, hata kama sijawahi kupenda kwa hapa, wewe lazima niende, si ndio? Uongo? Bwana Yesu asifiwe. Hao vijana mnasemaje? Unatokewa na kitu kwenye ndoto alafu hutaki kukionaga. Mmoja aliniambia ni mchungaji, kuna mtu ananifuatia kwenye ndoto.
Mm.
Ninapokimbizwa na manyoka na manyoka, nikimbizwa nikimbizwa, najikuta ghafla yeye katokea mbele yangu, nyoka kapotea. Halafu ghafla tunakumbatiana. Oh. Oh. Haleluya. Kwa hapa duniani kuna watu aina ngapi? Sasa nimezungumza aina moja, mbili nitakwambia wiki ijayo.
Mm. Amina.
Ongeza makofi kwa Yesu eh. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo tunapotaka kupindua hizi ngome za kishetani, sasa hatuna budi kupata ufahamu kama nilivyosema mwanzoni wa kuwa na nguvu kwanza za kiroho,
Ndio. Ndio. Amina.
kwa sababu tunashindana na vita ya nini?
Ya kiroho.
Ya kiroho. Hizi za huku nje sio kubwa sana, hizi za wanaokuja kwa mazingira kama hayo sio sana kivile. Wakati mwingine tuna nguvu za kimungu na tunajua jinsi ya kukwepana nazo.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa kuwa kwanza mtu wa kiroho, manake mtu ambaye umezama kwenye uwezo wa nguvu za nani?
Za Mungu.
Za Mungu kwa njia ya Roho Mtakatifu. Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Halafu point nyingine namba 2, ukague maisha yako ya kiroho, wokovu wako.
Ndio.
Ukiingia kwenye frequency